Ya, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo wetu salama kwa kupoteza goli 1-0 dhidi ya Yanga. Naweza kusema ilikuwa ni mechi ambayo tumeingia na plani, lakini result zimeenda kutuhukumu kwa sababu plani yetu ilienda, tulikuwa tunaangalia zaidi mechi ya Ruvu Shooting pamoja na Prison. Ingeenda bila bila na sisi Yanga tungekuwa game tuko bila bila, sisi tungekuwa sehemu salama, lakini tulifunguka kipindi cha pili kwa sababu tuliona tayari Prison ameshafungwa goli 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Kulikuwa hakuna sababu ya kutokufunguka katika mchezo wa leo, kwa sababu hata tukifungwa tutakuwa tunaenda kucheza playoff, tukidraw tunaenda kucheza playoff. Nusura yetu ilikuwa ni kushinda, lakini hatukubahatika kushinda, tunaenda kujipanga kucheza playoff dhidi ya Tanzania Prison. Msimu unaweza kusema ni mgumu, lakini mimi nafurahi mpira ukiwa aina hii kwa sababu ndo inazalisha wachezaji halisi wa Kitanzania, inaonyesha uwezo wetu. Kwa hiyo sio tu kupata sifa ukiwa unapata result wakati ligi haikuwa bora, yote inatuonyesha kwamba sasa ligi ni bora, ligi yenye ushindani zaidi, inatu alert kwamba tujipange vizuri zaidi kuweza kupata result msimu unaofuata. Well, kwamba tumecheza na timu aina tofauti tofauti na zote zikiwa na performance nzuri, ni jambo ambalo lenye kufurahisha. Kipindi miaka minne mitatu nyuma ilikuwa baadhi ya timu zinaonekana ziko juu, baadhi ya timu ziko chini zaidi. Kwa kweli ilikuwa bado haiupi uwiano mzuri ligi yetu, lakini sasa hivi nipongeze bodi ya ligi, wadhamini wakuu wote wamechangia ili kuifanya ligi yetu kuwa bora na yenye ushindani zaidi. Okay, kama nilivyotangulia awali kueleza kwamba ligi sasa hivi ni ngumu. Kila timu ambayo unaenda kucheza nayo usiangalie jina lake, usiangalie ukubwa wake, wewe heshimu timu kwamba inacheza ligi kuu ya Tanzania. Leo hii miaka miwili nyuma Biashara amepanda ligi kuu, ameenda kucheza mashindano ya kimataifa, leo naambiwa Biashara ameshuka daraja, kitu ambacho cha ajabu. Lakini ukubali kwamba ligi yetu sasa imekuwa bora, timu zimejijenga, kwa hiyo inatupa sisi tuweze kujijenga zaidi ili tuweze kusimama. Kama unavyojua Mtibwa ni timu moja kati ya timu kongwe na kubwa Tanzania hii. Kama nilivyotangulia kusema tulikuwa aware na hilo tuliangalia, lakini kama nilivyotangulia awali, hii mechi tungeenda kudraw leo, sisi tunacheza playoff, tukifungwa tunacheza playoff kwa sababu ya result za Ruvu Shooting pamoja na Prison. Kulikuwa hakuna sababu ya kurudi tena nyuma, twende tushambulie, tukipata ushindi tunaweza kuwa salama, tusipopata ushindi tunaweza kucheza playoff. Mwanzo tumejua njia zao, kwa hiyo tumezikamata, ukaona Yanga kufanikiwa kupata goli. Lakini kipindi cha pili tumeingiza attacking player wengi, kwa hiyo timu nyuma ikawa na namba ndogo, wametumia nafasi, wamepata, tumemaliza mchezo.